Kenge aliweza kuzikwa kwa namna moja ama nyingine mara baada ya kuweza kupatwa na umauti baada ya kuweza kuchomwa moto. Kenge wa maajabu sana. Noma sana ise.
Vipi bro? Ndio mnafua maiti hapa?
Tunafukua maiti hapa.
Tunafua maiti bana.
Yeah. Naam. Okay.
Unaona hii?
Na okay, sawa sawa.
Ishaanza kuoza.
Ananuka wewe.
Marehemu bwana ndo huyo hapa.
Du.
Ishaanza kunuka. Huyo ndo marehemu.
Balaa. Sawa kabisa.
Huyo ndo marehemu bwana ambaye tulimzika jana hapa.
Noma sana.
Ehe, na kwa taarifa ambazo nimezipata mpaka sasa hivi.
Hapo hapo tunatosha, tunatosha.
Na kwa taarifa ambazo nimezipata mpaka sasa hivi, mhusika wa mdudu huyu hayuko vizuri.
Hayuko vizuri.
Na ndo maana hata mtaalamu wangu hapa tumejaribu kufanya tena dawa nyingine. Kwa hiyo ina maana kama yeye kula anajielewa bora aje kuomba radhi.
Sawa sawa.
Kwa sababu tumetoa mwezi mmoja tu. Wa kumsubiria kama atapata ufahamu wa kuja kutoa kuomba radhi. Bila hivyo kitachomkuta sisi hatuna lawama naye.
Sawa sawa.
Kwa sababu aliko bipu amebipu sehemu ambayo si nzuri. Sio nzuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, mnaona mwenyewe kenge huyu alikuwa sio kenge wa kawaida, ni kenge mtu ambaye alitumwa kabisa, ameishi hapo kwa muda wa miezi kama miwili na wiki kadhaa. Lakini namshukuru mtaalamu wangu Mustafa ameweza kunisaidia hapo. Ukimwangalia unaweza kuchukua kama ni mtu wa kawaida tu, ndio inavyokuwaga siku zote. Unajua Mungu anapokupa kipaji mwanadamu mwingine hawezi kukiona.
Yaani kweli.
Ila unapoanza kufanyia kazi kile kipaji chako ndio watu ukiona. Kwa hiyo mimi naweza kusema namshukuru sana mpaka hapo tulikofikia, maana tumefikia sehemu nzuri.
I say, noma sana. Bwana mfuatiliaji wa King Paul TV umeweza kushuhudia jambo hapo. Huyo ni kenge bwana alizikwa hapo, malifukiwa hapo. Kwa namna moja ama nyingine ni jambo ambalo linashangaza sana, kenge wa maajabu ambaye ameweza kukutwa na hilizi tumboni mwake mara baada ya kuweza kupewa ama kunyweshwa mafuta ya petroli na baadaye kenge huyo kuweza kutema hilizi. Sawa ndugu yangu, tunaweza tukakaa pale pale tuzungumze kidogo kwa machache yaliyobaki.
Okay.
Naam, labda tu kwa kumalizia malizia tuzungumze kidogo mawili matatu, maana hili jambo kidogo ni zito. Waliokodisha frame wao walikuwa wanazungumza kitu gani?
Waliokodisha frame walikuja kwanza kuona tukio lenyewe lilivyotokea, na baadhi ya wapangaji walikuwa wanalalamika sana kwamba da, kwa muda mwingi sana tumekuwa tukifanya biashara hapa tunayumba hela hatuzioni. Na unaona kweli watu wanaweka mzigo mzuri kwa maana, lakini kwa kauli zao za kulalamika unapata picha kabisa, hata na ule mdudu alipotokea katika mazingira yale unapelekea moja kwa moja kuamini kwamba ni kweli alikuwa anafanya hivyo vitu kwa kuchukua fedha za wapangaji. Na hata hivyo mwenyewe mtaalamu hawezi kunidanganya kila alichoniaminisha Bwana Mustafa, ambacho ndio kweli hicho hicho kimetokea. Kwa hiyo yule moja kwa moja ni chuma ulete ambaye alikuwa anatumika na huyo mtu alikuwa amehifadhi katika hizo frame. Lakini tunashukuru Mungu, ina maana mpaka sasa hivi jitihada zote hizo mpaka tunafanikiwa kumkamata ni Mustafa. Na amenihakikishia Mustafa kwamba hapo haiwezekani tena kikatokea chochote. Na maana wewe mwenyewe uliyefanya tukio huko safi, na ila yeye mwenyewe mwenye mali yake kule alipo hayuko katika mazingira mazuri. Kwa hiyo kaa kwa kustarehe, usiogope wala nini. Kwa sababu yeye Mustafa ndo alinifanyia hiyo dawa, nilijaribu kuizungusha hapa nyumbani na mimi mwenyewe nikaoga kidogo ndo nikafanya hilo jambo.
Okay.
Kwa sababu nilimkuta amenasa pale. Ina maana bila dawa ile nisingeweza kumkuta amekaa pale chooni juu ya bati, amezubaa kabisa. Hawezi kwenda huku wala huku. Unaona? Kwa hiyo ndo tukio lilivyoanza hapo. Kwa hiyo mimi naweza kusema namshukuru sana Mustafa.
Sawa sawa.
Ana utaalamu mzuri sana. Sana tunamshukuru na Mwenyezi Mungu aweze kumtunza ili wasaidie wengine ambao watakuwa na matatizo au shida kwenye jamii pia, kwa sababu ni watu wengi sana wana matatizo kama haya. Unajua watu wanaishi tu lakini vitu vipo. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa mbishi sana kwenye kuamini, lakini mpaka sasa hivi ninaamini, kwa sababu mwanzoni nilikuwa ni paka.
Sasa hivi ametokea tena kenge.
Kenge. Noma sana.
Kwa hiyo bado tupo kwenye harakati za mapambano.
Na alikuwa akiwaingilia mpaka nyumbani.
Alikuwa anaingia, kuna muda anapanda kwenye mabati kule, anajaribu kwenda kuingia kule jikoni lakini haingii, ila huwa anaranda sana kwenye bati, anatembea anatembea, baadaye mchana anaweza kaingia kwenye madari. Sasa unashangaa ni kenge gani ambaye kwenye dari dogo kama hilo lenye uvungu mdogo, afu na joto kali, nani mabati tu malaini. Kwa joto ambalo linapiga mtu hawezi kustahimili. Kwa sababu kenge siku zote obvious anaishi kwenye maji, sehemu ya ubaridi baridi.
Na hamna maeneo yenye maji maji maeneo.
Unaona hakuna sehemu yenye maji maji huko juu ya dari, ni pakavu sana, kuna joto kali mno. Yaani mtu tu huwezi kukaa ndani ya dakika 5. Lakini alikuwa anaishi vizuri, afa anatoka kichwa anawachungulieni. Kisha achungulie na anarudi tena ndani. Toka chungulie na anarudi ndani. Hivyo hivyo ndio ilikuwa maisha yake.
Yaani ambao sasa kwenye frame ama ninyi
Na sisi wa huku nyuma ndo tulikuwa tunaona sana. Kwenye maframe wao walikuwa wanasikia akiwa anahama kutoka kwenye frame moja kwenda nyingine. Kwa hiyo alikuwa kama anatembea ule. Pa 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 pa. Kwa hiyo akimsikia ndo mtu anachanganyikiwa. Hawezi kupitia hapa kwenye tobo sio hivyo. Wanachanganyikiwa. Lakini kwa huku watu wa nyuma huku alikuwa anapenda sana kutokeza vichwa kwenye haya mashimo haya.
Mashimo ambayo yanaonekana. Unaweza kuonyesha haya mashimo haya?
Mashimo haya hapa. Na watu tuliingia gharama hadi ya kubadilisha kuzoa bati ili tujue tutampata, lakini tulishindwa kumkamata.
Mashimo haya yanaonekana kabisa.
Unaona hizi sehemu, hizi ndio sehemu alikuwa anapenda. Anakaa anachungulia afu anarudi ndani. Sasa hii frame kwa mazingira ya kawaida kiumbe kama kile hawezi kusurvive ndani ya dakika 45 humo ndani. Ni ngumu sana kwa sababu kwa joto lilikuwepo humo ndani, joto kali. Unaona? Na sehemu kubwa sana ambapo alikuwa anaishi ni hapa. Kwenye kona ile pale, Ile ndio sehemu kubwa sana alikuwa anaishi.
Sehemu ambayo alikuwa anaishi.
Alikuwa anapenda pale kuishi kwa sababu ya inavyosemekana ubaridi ule ulikuwa unapiga. Kwa hiyo ndio maana akawa anapenda sana kukaa pale.
Okay.
Lakini alikuwa anatoka pale, anatembea, anaanza frame hii, anachungulia chungulia huko kwenye mashimo, anawasalimieni, anarudi ndani. Akitoka tena anawasalimia, anarudi ndani. Tukajiuliza siku ya kwanza, hivi ni kama ni kenge wa kawaida, anawezaje kuishi katika mazingira yale? Kwa hiyo ndio nikaja kumuona mtaalamu pale Bwana Mustafa.
Sawa sawa.
Ndio tukafikia hapa.
Sawa kabisa. Bwana poleni sana bwana.
Hatushapoa na bado tunaendelea kwenye mapambano.
Ni kweli kabisa.
Hatuwezi kupoa hivyo kwa sababu namuamini mtaalamu wangu Bwana Mustafa yupo hapa.
Da, kweli.
Kwa hiyo nimejipanga vizuri sana. Labda na wao wakajipanga wanavyojua wao, lakini jinsi mimi nilivyojipanga na mtaalamu wangu Mustafa, tumejipanga vizuri sana.
Sawa sawa.
Tumejipanga vizuri sana. Hii ni kama vita yani ya Russia na Ukraine pale.
Na familia inazungumzaje?
Familia kidogo alikuwa na kitete kwa sababu mimi familia yangu kidogo walibezi sana kwenye mambo ya ulokole, lakini hichi kilichotokea juzi hapa hata mama mwenyewe alistaajabu na aliamini kulingana na mazingira ambayo changamoto tulizokuwa tunazipitia hapa, kwa sababu hii si mara ya kwanza. Unaona ba, hii si mara ya kwanza. Yani mama matukio yamekuwa yakijirudia toka tunaanza kuhamia miaka hiyo 1983 huko. Haya matukio yalikuwa yakijirudia kijiji hichi. Kwa hiyo kijiji hichi ni kizito sana.
Noma.
Yani mtu yote anataka kufanya biashara ajipange kisawasawa.
Noma sana.
Lakini si kwamba ukisikia Stakishari, sio Stakishari kituo cha polisi. Kuna watu wenyewe. Hawataki shari. Mwanzoni hichi kijiji kinaitwa Mtakashari, kikabadilishwa kikaitwa Stakishari. Na ndio maana hata ukipiga survey yako mtaalamu, ukiangalia mazingira haya na mazingira mengine yako tofauti. Kwa hiyo hichi kijiji chetu sisi tunakijua.
Da, noma sana.
Tunakijua bado kina mambo magumu sana. Kwa hiyo tunapambana nao kama hivyo, tukiwapata watu kama wao wanatusaidia, wenye moyo wa kusaidia, kwa sababu hakuchukua hata gharama kubwa, ilikuwa gharama ndogo tu. Tofauti na wale wa mjini anaweza kukwambia gharama kubwa, at the end of issues unakuta hamna kitu chochote.
Hamna kitu ya.
Kwa hiyo mimi namshukuru sana Bwana Mustafa mpaka hapa nilipofikia. Kwa sababu bila yeye nisingeweza kufikia hapa.
Basi sawa, mimi nakushukuru kwa muda wako, lakini pia kama kutakuwa na mambo mengine tutazidi kujuzana, tujue nini ambacho kitafanyika.
Sawa sawa. Sawa sawa. Haina shida. Karibuni sana. Karibuni, wala msisite kututembelea kwa sababu hapa vioja vipo bado.
Sawa sawa.
Hichi sio kitakuwa sio cha kwanza wala cha mwisho.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi sana. Huu unaitwa Stakishari.
Sawa sawa.
Historia ya Stakishari mwanzoni kwa hiyo inaitwa Mtakashari. Mtakashari baadaye wakabadilisha wakaita Stakishari. Sasa watu wengi wanaamini Stakishari ni kituo cha polisi. Stakishari ni watu wenyewe hapa, wakazi wenyewe hapa. Hawataki shari. Sasa tafsiri ya neno lenyewe linabeba maana fulani ambayo wewe mwenyewe unaelewa.
Noma.
Sitaki nifafanue sana.
Noma sana.
Kwa hiyo hapo ukimchokoza mtu anakujibu kwa mambo ya manyanga.
Okay. Sawa sawa.
Kwa lakini kwa sababu tuna watu wetu kama wanatusaidia.
Labda na nyinyi mlikuwa mmemchokoza mtu labda kwa namna moja ama nyingine.
Hapa hatukumchokoza mtu yote, ila ni wivu wa kimaendeleo.
Okay.
Wivu wa kimaendeleo kwa sababu sisi binadamu tunaishi katika jirasi sana. Waafrika tunapenda sana jirasi. Yani ni wivu wa kimaendeleo. Tunapenda sana kuitanguliza jirasi mbele pasipokuwa na sababu za kimsingi.
Kwa sababu hii kumwekea mtu mwenzako kitu kama hicho sio fair. Kwa sababu hata siku zile wakati tunafanya tukio hili, wakati dawa ile amenipa mheshimiwa hapa, kuna paka naye ana run run sana. Kwa hiyo nadhani hata hiyo nitakaa naye niweze kumwelekeza, bado amebaki paka mdogo, lakini ili aweze naye kunisaidia atoke kwenye maeneo haya, kwa sababu wote si ni viumbe wa kawaida, ni viumbe hatari. Na hatari yake si kwa kung'ata binadamu, ni hatari ya kufanya ushirikina, kuchukua fedha za watu, kama vitu kama hivyo.
Sasa poleni sana. Basi poleni sana pia, shukrani kwa muda wako ndugu yangu.
Tushapoa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulipofikia ni pazuri zaidi, tofauti na jana na juzi.
Sawa, na baadaye nadhani tutachukua namba za mawasiliano kwa ajili ya kuweza kuwasiliana zaidi, mambo yatakuwa poa kabisa.
Sawa sawa sawa, haina shida mkuu.
Basi sawa, shukrani sana.